Mi nadhani kwa mechi ya jana, kwa game ilivyokuwa inaenda, huenda Yanga alistahili kuondoka na matokeo mazuri zaidi ukilinganisha na Simba. Kuna momenti nyingi sana Yanga alikuwa anapata advantage kubwa tofauti na Simba ambazo alikuwa anapata. Ukitizama hata kwenye zile shoot on target, mi naamini Yanga alikuwa ana nafasi nzuri zaidi ya kuscore goli tofauti na zile ambazo Simba alipata. Lakini kitu kingine kizuri zaidi ni kwamba kuanzia kipindi cha kwanza kuna aina ya mipira ambayo Simba alikuwa anapoteza katikati mwa uwanja. Yanga walikuwa wanafanikiwa kupoka, lakini end product yao ya mwisho ikawa inawahukumu sana, wakawa wanashindwa kujua ile mipira wanatakiwa kuifanyia nini. Kuna kama mara mbili au mara tatu Yusuf Kagoma kuna pasi alikuwa anazikosea, lakini baadaye pia alivyoingia Neo Maema kuna pasi ambazo alikuwa anazikosea, zina Yanga wanapata umiliki lakini wanashindwa kung'amua kwa haraka haraka pale kitendo cha kufanya ambacho kinaweza kawapa faida wao, hadi Simba anarudi in possession, then wana recover na game inaendelea. Yanga alikuwa na nafasi kubwa sana ukitizama chances ambazo ka create, lakini pia mi naweza kusema kwamba kwa namna moja au nyingine, licha ya kwamba Simba kapanda ubora, ubora wao umekuja juu tofauti na misimu iliyopita, ila ubora wa Yanga umeshuka kwa nafasi kubwa sana. Kuna mtu nilikuwa nimekaa naye jana natizama naye mechi, kuna chance moja alipata Allan Okello out of 18. Nikamwambia nyakati kama hizi, kipindi yupo Stephane Aziz Ki ndio Yanga walikuwa wanahukumu Simba kutokana na makosa kama haya, kumwacha mchezaji ya shuti nje ya 18. Kuna chance aliipata Maxi Mpia Nzengeli. Unazungumzia ile chance kama anaipata mtu kama Fiston Kalala Mayele out of 18 and then anashuti kwenda direct kwenye goli na hakuna mtu yote ambaye ana box. Ilikuwa ni direct anaenda kwa matokeo mazuri, lakini walishindwa ku create zile chance kwa magoli and then dakika za jioni wanapoteza umakini, watu wanatumia kosa moja wanawaadhibu, ndio kitu ambacho kimetokea. Ila sio kwamba Simba alikuwa bora sana kwenye mchezo wa jana ukilinganisha na Yanga. Kuna vitu sana vingi ambavyo Simba akazoea kuvifanya jana alikuwa havifanyi. Kuna 1v1 situation ambazo Simba mara nyingi anawini na ndio zinampa advantage kwenye kuwin game. Jana alikuwa hauzioni hizo 1v1 situation. Mara nyingi Libasse Gueye kila akijaribu kwenda mashambulizi anafia kwenye miguu ya mabeki wa Yanga. Lakini kwa upande wa Elie Mpanzu pia ambaye alitoka akawa anacheza kwenye wings ya kushoto, unaona kuna muda anajaribu kwenda, anajaribu kwenda, lakini end product inakuwa haiko vizuri sana. Ndio maana hata ukitizama ni mara ngapi Simba amemshughulisha Djigui Diarra pale golini.